Kabisa wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hii ni kutoa kongole kwao kwa mchezo wao wa awali ambao wameshinda wa CAF Champions League ambao ulipigwa pale Angola, lakini wanarejea sasa Dar es Salaam. Ana kipi cha kutuambia? Tuko naye hapa na tumemfuata pande za Mivinjeni kuja kufahamu mengi kuhusiana na klabu yake, lakini pia kuhusiana na maisha yake yeye binafsi. Kwanza hongereni sana kwa matokeo ambayo mmeyapata pale Angola.
Safi safi, yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, yote kwa yote, muumba mbingu na nchi ametuwezesha tumekutana pande za Kurasini Mivinjeni. Unajua Mivinjeni sisi logo yetu ni tunda la epo. Epo linapatikana Mivinjeni kwa hapa Dar es Salaam.
Naam.
Ukiuliza epo linapatikana wapi, utaambiwa Kurasini Mivinjeni. Nipo mzee wa PASI MILIONI, mzee wa Simba Ulaya, Zidane Mblati zote. Nipo balozi wa Grand Care pasi na shaka ina yote kakaangu.
Okay. Ni kitu gani haswa ambacho mnakifanya kuonesha kwamba inapofika swala la kimataifa mnabadilika na Simba inakuwa ni nyingine kabisa, tofauti na vile ambavyo watu wengi wanaona pengine kwenye ligi, lakini inapokuja swala la kimataifa Simba huwa inaliwakilisha taifa vizuri kabisa?
Sana sana ni dua zetu kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Isitoshe tuna uongozi mmoja thabiti. Ukiangalia hata benchi letu la ufundi, ukiangalia hata safu ya uongozi wetu, unagundua kwamba hapa pana kitu. Pana kitu kimoja kikubwa mno. Na ukiangalia hata benchi letu la ufundi, ukiangalia hata wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji ambao wana hadhi ya kucheza mashindano haya ya kimataifa. Hata ukija ukituangalia hata sisi wenyewe mashabiki pamoja na wanachama Simba Sports, ukituangalia tu unatuona kabisa kwenye mashindano ya kimataifa huwa tunakuwa tuko tofauti kabisa na mechi zetu za hapa ndani, tunakuwa tuko tofauti mno, kwa sababu yale yanajulikana ni mashindano ya kupanda aeroplane. Nafikiri unakuwa unaelewa, na sisi tunapenda sana aeroplane, wazee wa aeroplane. Kwa hiyo tunajielewa, tunajitambua, ndo kama unavyoona Kafu tuko kwenye mashindano yao na Kafu wanatuelewa, hilo halina ubishi wa aina yoyote. FIFA yenyewe wanaelewa kabisa. Tanzania, unapoongelea Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, kuhusu swala la soka, kama hujaitaja Simba Sports unakuwa bado hujautaja mpira wa Afrika Mashariki na Kati, mpira wa Afrika kwa ujumla. Manake ukiangalia Afrika sasa hivi sisi Simba Sports Afrika nzima inaiongelea. Hata ukiangalia wachezaji tuliokuwa nao, tuna wachezaji kutoka Kenya, wachezaji kutoka Kongo, tuna Ghana, tuna Senegal, tuna Mali, yani tumekamata karibu Afrika nzima ile pale kakaangu. Kwa hiyo unapoiongelea Simba yani unaiongelea Afrika yani Afrika.
Okay. Tuelekee sasa katika mchezo wenu wa marejeano. Tunajua mchezo wa awali mmevuna pointi 3 muhimu na mmeshinda ugenini bao 3-1. Wanakuja kwa Mkapa. Neno gani la kuwaambia mashabiki wenzako wa Simba kuelekea katika mchezo huo, lakini tathmini yako katika mchezo kwa ujumla unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwetu sisi wana Simba tunaelewa target yetu hiyo mechi ndio cheki na kwa imesainiwa, tunakuwa tukifuzu tunaingiza bilioni 2 na pesa kadhaa, milioni kadhaa. Kwa sisi wana Simba tunaelewa kabisa umuhimu wa mashindano. Ni mashindano ambayo yanatupa kwanza hadhi na tunapata fedha ya kutosha. Kwa hiyo hata wachezaji wetu wenyewe wanalielewa, mwekezaji wetu anaelewa, CEO wetu Babla Gonzales Madigiri hilo analielewa, na wachezaji wote kwa kifupi wanaelewa. Na ndio maana hili swala tumelichupalia sana hiyo Jumapili, na kwa kama ni mtoko fulani kila mwana Simba hilo analielewa. Kwa hiyo utakuta hata wengi wametoka mikoani, wengi tu wametoka toka mikoani. Ukija ukiangalia labda uko Moshi kina Dula, Boma Ng'ombe, ile traffic na wenzake wanaingia. Isitoshe hata nje ya nchi uwezi ukaamini, Hussein Alalei wa London nafikiri yuko njiani anakuja kwa ajili ya hiyo game, manake inakuwa kama ni tukio fulani kubwa sana. Tukio fulani kubwa sana sana sana, heshima kwa Simba, heshima kwa Tanzania, heshima vile vile kwa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo utakuta ni watu wengi yani tumezamiria. Hata ukiangalia ndugu zetu wa Zanzibar kina Jabu Hamisi na wenzake wote watakuja Dar es Salaam, ndo siseme ndo wako wengi tu wa kumwaga yeye. Kigamboni yote utaiona iko hapo, wakina Mao Kigamboni, kwa pasi na shaka ina yoyote. Tumelizamiria kakangu, huwezi ukaamini, huwezi ukaamini. Huko Kagera si wakina Amini nao wapo, hao Wategeta si wote utawakuta hapo, kina engineer Mwakalebela. Yani tumezamilia, wana Simba wanaelewa, wenye wote wanaelewa. Wajitahidi tu, wajitahidi, tujae kwa wingi, tufurike. Nategemea kwenye saa 7 saa 8 mageti yatafungwa. Atakayechelewa shauri lake, kwa sababu hiyo Jumapili najua Ijumaa wenzetu Waislamu watakwenda kwenye ibada. Hasa rafiki zangu na sita sana Waislamu wale, Ijumaa waende sana kwenye ibada, waende sana kwenye ibada, dua, kila kitu. Wasio na wasiwasi na yote. Nafikiri hapa Bungoni, msikiti wa Takwa Bungoni pale, Imamu Mwasemwa na wenzake wote, dua, tunataka dua tu.
Kwa hiyo dua ndio kila kitu. Kwa hiyo na sisi wengine Jumapili kama kawaida church, tukitoka break ya kwanza Lupaso hapo tukatendea yake Lupaso. Ni nyekundu na nyeupe. Nafikiri mdhamini wetu anajulikana na hata aliotuletea jezi Fred Vunjabei. Jezi zipo za kumwaga wana Simba, nategemea wengi watapatikana Lupaso.
Jezi mpya kabisa.
Watapatikana hata kama watakosa huko madukani, waje tu uwanjani, Fred ataleta gari na uhakika. Ana meneja mwenye weredi Erasto, anajua lazima atatuletea ile gari yake na jezi mumo kwa mumo. Kwa hiyo lazima tuwe na nyekundu na nyeupe. Mwana Simba lazima tung'ae. Najiamini, tunajiamini. Kama kawaida mipasi tena ndio usiseme kakaangu. Kama kawaida.
Pasi kama ngapi hivi unahisi zitapigwa siku hiyo?
Hiyo hatuna masiala, hiyo mechi hatuna masiala. Kwanza target yetu kubwa sana kwanza. Tukishahakikisha kwamba hapa tayari sasa aeroplane tunazidi kupanda na cheki bilioni 2 na milioni kadhaa zile nishasainiwa pale. Sasa pale ndo tutaanza kupiga piga pila lile lenyewe ambalo tutajua wenyewe siku hiyo tuende na staili gani. Pasi zitakuwa kama milioni 14 na uhakika tu kaka.
Milioni 14 mwanangu pasi.
Kawaida yetu wana Simba sisi wazee wa mipasi, unajua unapoongelea Simba pasi lazima uziongelee. Kama hamna pasi ujue hapo hamna Simba. Sisi tumezoea pasi, sasa hivi tunapiga pasi mpaka nje ya nchi jirani tunaenda kupiga pasi. So hapa tulupaso. Tumebadilika mno, tuko vizuri kaka.
Naam. Kwa kumbukumbu nzuri kuna kipindi ambacho mlicheza na Jwaneng Galaxy na mlipata matokeo kule Botswana mkawafunga bao 2, lakini walivyokuja hapa wakapindua meza kibabe na wakashinda 3-1, nyewe mkatolewa, wao wakaendelea na mashindano. Mnaingia na tahadhari gani kuelekea katika mchezo huu mkubwa?
Tahadhari kubwa, ndio maana hata zile forward tulizokuwa nazo tuliona ule ubutu wao, tukaongeza nguvu, tukamleta Moses Phiri, na kama mnavyomuona uchezaji wake ni mzee wa saluti, hana wasiwasi, kila mechi lazima apate goli, unamuona kabisa. Na mechi Moses Phiri lazima ana goli lake moja, wakijipindua atapiga hata mbili, wasipokuwa makini anaweza kaondoka na mpira. Moses Phiri anaelewa. Na juzi nilimpokea airport pale, na kwa kauli yake mwenyewe kaniambia anatamani sana aingie robo finali kwa sababu hajawahi kuingia robo finali, hajawahi kuingia robo finali, na anatamani sana aingie kwenye makundi. Tangu huko alikotoka kwa Zambia hajawahi kuingia kwenye hatua hii ya makundi. Simba Sports ndio tunamheshimisha, na anajua kabisa ili uende kwa wenzetu kule kwa jinsi kuhusu swala la soka, Simba ndo njia panda kama ya kwenda Europe. Kwa hiyo ndo atajua mwenyewe acheze kwa staili gani na atupe matokeo. Kwa hiyo ndio maana viongozi wetu wakamleta yeye Moses Phiri, yani kusiwe tena tatizo la ufungaji wa magoli. Kwa hiyo nina imani kipindi cha kwanza tu hatuwezi kukosa goli mbili. Wakijipindua atakula tatu au nne kipindi kile kile cha kwanza. Hiki cha pili sio kama kawaida tutakuwa tunaangalia tule chakula gani mle uwanjani. Najua Babu Zero lazima atakuwepo kakaangu. Kakaangu.
Naam. Tumeangalia timu ambazo zipo kwenye michuano ya kimataifa kwa hapa nyumbani Tanzania, kuna Simba, kuna Yanga, lakini pia Geita walishateleza, Azam wametoka kupoteza. Wanafeli wapi hawa wengine kuona kwamba hawafanyi hivi ambavyo Simba wanafanya? Tumeona Yanga na Al Hilal wenyewe walitoa sare ya bao 1-1. Unawapa nafasi gani kuweza kupindua meza kwanza, lakini wanafeli wapi kushindwa kuwaiga nyie ambapo nyie mmefika?
Hili swala la kitaifa hata mimi nilikuwa wote hizo timu zote zilizocheza mashindano ya kimataifa zote mimi nilikuwa niko upande wao na nilikuwa naombea sana kwa Mungu atwisi nao Tanzania izidi kuheshimika. Tusiwe sisi pekee yetu tu tunajulikana, ndio sisi tunapata tabu kukusanya mipointi pointi mingi mingi kuwasaidia hao, tunawabeba mpaka kana kwamba ni tunakuwa tunachoka. Kwa hiyo nilitegemea labda na hao at least kidogo labda wangebadilika. Sasa wao wenyewe nafikiri wamevuta walichokipanda, wao wanatumia nguvu kubwa sana kuwekeza katika mechi yetu ya Simba na Yanga. Tukikutanaga pale ndio mishipa inawatoka, nguvu zinawatoka. Baada ya kuelewa sio zangu tushatoka kwa staili ile pale. Sasa hivi target yetu kubwa sana ni kwenye haya mashindano ya hapa ya CAF ya ambayo inajulikana, ndio akili yetu sana sisi tunaumia sana kichwa kwenye mashindano ya CAF, na ndio maana tukaleta wachezaji kwanza wenye umri mdogo ambao muda wote wao wanakimbiza. Sasa wenzetu walishindwa kwenda na akili ile kwamba kwa nini wanachukua sana wachezaji wenye umri mdogo. Ukiangalia Peter Banda mnyama atakushoka Malawi, ukija ukimwangalia yule Okla Famgation Machine uchezaji wake jinsi anavyokimbia anavyonyumbulika. Ukija ukiangalia mdogo Mwinuke namba 2, unaona kabisa ni namba 2 lakini anakimbia utafikiri kama sijui mchezaji wa aina gani. Yani kasi na nini, yani asilimia kubwa Moses Phiri, yani ni wachezaji wote ambao wana spidi zile zinazotakiwa, sababu ya mashindano muda wote ujue ni spidi, ni spidi ndio upate matokeo. Timu lazima ikimbize, timu lazima ikimbize. Kwa hiyo ukileta wachezaji ambao kidogo geji ile imepitiliza, ile mita zimeenda sana, ndio matokeo yake ndio kama yale yani unakuta wanachoka mapema, yani wanakuwa hawana ile kasi. Mpira wa Afrika huu ni kasi. Hasa hali hii na wale pale imewatokea hivi. Sasa bora tu watoke toke huku mapema, lakini kama wataenda kule mbele kule Watakuja kututia aibu Tanzania kwa kweli, watatutia aibu Tanzania, watatutia aibu katika hii Afrika. Lakini Mungu yupo, naombea bado dua, wanaweza nao kule wakijitahidi, wanaweza kwenda kupindua mkeka, manake Warabuni hamna meza kakaangu. Hamna meza kule, kuna mazulia tu na mikeka tu mijamvi ile nini basi. Lakini kama watakuwa na kile kwenda kupindua meza kule hamna meza, wao wanasema wanaenda kupindua mikeka, hapo kidogo ndo Mungu anaweza akaona. Maana unaomba dua, Bwana Mungu tunaomba tukapindue meza. Sasa kule Warabuni wale hawana meza, maskini ya Mungu, wana mikeka. Wao ombe dua kapindue mikeka tu kakaangu.
Naam. Kwa hiyo nafasi yao unaiona wapi? Unahisi wanaweza wakaingia hatua ya makundi?
Wakijipanga lolote linawezekana, wakijipanga lolote linawezekana. Na mimi mwenyewe nawaombea wajipange vizuri wakapate matokeo, kwa sababu mchezo wa mpira asikudanganye mtu kakaangu, ili upate mafanikio na manufaa ni nyinyi wenyewe tu, timu yenu muiandae. TFF ana msaada wote kusema labda kusaidieni, hakuna mtu wote labda anaweza kusaidia msaada wote. Wachezaji wenyewe nyinyi wa kupata matokeo mnao. Sasa mchezaji yeye na goli pale afungi, mchezaji yeye pale anachomesha huku. Sasa pale pale TFF kusaidieni nini? Ndio maana mimi nampendaga sana nani Rais mstaafu yule Kikwete. Alikuwa hataki kaa maongezi yake, unaona kabisa anaongelea kimpira mpira, ni maongezi yake tu, unajua kabisa huyu mpira anaupenda na mpira anaujua, kwamba jamani tutulie, tuandae timu, sio mara kocha umemtimua mara usi hivi na hivi, tutafute wachezaji wenye ubora na tuwape muda wachezaji, lakini kwamba huyu toa huyu bandika huyu si hivi na hivi, hatutofanikiwa. Sasa utakuta mtu tu, kwa mfano kweli wenzetu wana bahati wamekuwa na vyeo vyeo fulani, lakini utakuta mtu tu anaongea oh, wengine wanapendelewa, si wengine wapewe mbinu hivi, si mpira hauna mbinu, mpira hauna mbinu. Pale uwanjani wanakuwa huku 11 huku 11. Wachezaji wapambane wenyewe. Mimi nitegemea labda angesema ile timu yake bwana, pambaneni pambaneni, lakini wewe unaenda unasema oh, TFF msaidie msaidie nani? TFF wale wanaangalia mpira wetu uendelee vipi, basi ndo kazi kubwa tu wanaifanya TFF, kuendeleza tu mpira na mambo mengine basi. Kakaangu.
Naam. Tukiachana na michuano ya kimataifa sasa, mchezo wa kwanza utakuwa ni baina ya watani wa jadi Simba na Yanga. Mmekuwa wateja kwa Profesa Nabi, mara nyingi amewafunga, ametoa sare, lakini amekuwa akipata ushindi sana dhidi yenu. Kuelekea katika mchezo huo, ni neno gani ambalo unawaambia mashabiki wa Simba, lakini pia unahisi utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Hili swala letu la mchezo wetu na watani, kwanza target yetu kubwa sana sisi Simba Sports sasa hivi kwenye mechi hapa Jumapili kwanza. Tukishamaliza hii mechi ndo tutarukia hiyo mechi na watani, tutajua tuingie na staili ya aina gani. Lakini navyoiangalia, navyokiangalia kikosi changu, yani inakuwa kama vile treni shaferi break, yani kila anayekuja lazima agongwe mbele ya safari. Kwa hiyo najua tu mwalimu wetu, najua Juma Mgunda Guardiola mnene anajua, na wenyewe anajua kabisa. Ujue tu Guardiola pale tayari washafungwa goli mbili au moja. Tayari Juma Mgunda wanamjua kabisa akiwa na Coastal Union jinsi alivyokuwa akiwatesa. Sasa hivi kaja na timu ya Simba Sports ambapo tayari kuna mafundi ambao wanaojua mpira. Kwa hiyo sina pressure na yote, na imani kabisa na timu yangu. Na kama hivi Juma Mgunda sasa hivi hajawahi kutoa toa sare hivi, kila anayekuja yeye anampa dozi yake, anakuja anampa dozi yake. Kapiga hapa watu, kenda Malawi kapiga, kenda tumevuka bahari kwa kina Jabu Hamisi Zanzibar kapiga. Tumerudi tumeenda kwenda nani Angola huko, tumepiga, anarudi tena hapa naye anapiga. Na muamini Juma Mgunda ni kocha mmoja ambaye anajua kusoma mchezo na yuko vizuri na anamtangulizaga sana Mungu mbele kakangu. Kwa hiyo yote kwa yote tunachoambia wana Simba, dua ndio kila kitu. Kwanza hii mechi hii hapa mimi naumia sana kichwa, hii mechi ya Jumapili, hii mechi ya bilioni 2 kakangu. Tupate kwanza cheki ya bilioni 2, afu hiyo nyingine watani wetu ni mechi tu ya kawaida kama unavyoona hizi mechi labda na Mbeya City, si na Manyema na timu za kwetu kwetu Mlati. Ni mechi ya kawaida, niumizi sana kichwa kivile tu kakangu.
Hata Mayele kwa vile ambavyo anafunga bado hakuumizi kichwa.
Asikacheza juzi tumemwona hapa, matokeo yake si moja moja, Mpaka ule kocha Ibenge anamuuliza vipi, mbona wewe vipi leo, mbona ukutetema? Kaka. Mpira kaka sio mdomo. Walisema wakatamba, wakajiamba, wanasema wakajimwamba fire, Wakajimwamba fire kwamba bwana hawa tunapiga nne, tunapiga nne, tunakwenda kwao tunakula alikasusu. Jamani, huu mpira, huu ni mchezo wa mpira. Unajua sisi viongozi wetu ukiangalia hata msemaji wetu sisi ana tabia ya kutulisha matango pori. Sisi kwanza sisi watu hatudanganyiki. Wana Simba tuna uweledi na tunajielewa, tunaelewa. Hapa tunadanganywa. Ndio maana sisi hatuna viongozi wa kutaka wa propaganda nyingi, hapana. Sisi tuna viongozi ambao wanajua kabisa Simba sisi ni watu wa mpira. Sisi huwezi kutudanganya hivi hivi kichwa kichwa. Tu pale tunapiga hii, tunapiga hii, tunapiga hii, tunapiga tu wapige wale nne, eti wataenda kule, watapanda kwenye neni ngamia, sio watakuwa na kulalika susu. Kuna mpira stereo kakaangu.
Sisi wale tumecheza nao kwao kule, tena mechi tu ya kirafiki tulikwenda, walituita wenyewe, walitualika, tumekwenda pale. Tumekwenda na wachezaji wengi wa kuwepo katika ule msafara. Tukaweka kikosi B, kipa namba 3 ile dogo Salim, nafikiri wenyewe uliona wale pale. Walipata goli moja lile kwa tabu, wakawa wanakukuruka, wanahangaika. Sisi tunawaangalia tukaa hawa bado sana. Lakini wao sasa wenzetu maskini ya Mungu, Lupaso ndio wanazidi kabisa kudhalilika. Ndio maana mimi nachosema pale Lupaso sio kila timu tuna iwe inapelekwa pelekwa. Viwanja viko vingi, wengine wapelekwe viwanja vingine. Pale Lupaso watu wachie sisi wenyewe tuendelee kumpa hadhi hayati Benjamin William Mkapa. Na ndio maana kilio changu naomba sana pale Lupaso liweko sana mmoja kubwa sana la Benjamin William Mkapa kwa ajili yetu sisi wana Simba, tunautendea haki sana ule uwanja wa Lupaso kaka, kwa Mwinyi Mkuti pale.
Cha mwisho kabisa, unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo wenu sasa? Cha mwisho cha kuwaita mashabiki, kwa sababu tunafahamu kwamba mna mchezo mkubwa kesho kutwa dhidi ya De Agosto. Cha mwisho kabisa unawaite mashabiki wa Simba.
Anachoambia tu mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba, chonde chonde, mechi ndio yetu, shughuli ndio yetu, kidile mwali kivika hiyo hapo, nafikiri watoto wanaona zomozomo kuzomola sunga. Cha umuhimu sana sana jezi, jitahidini mtafute jezi, nendeni kwa Fred Vunja Bei kwenye maduka yake, nunueni jezi kwa sababu wale ndio masponsa yetu. Jezi zetu unaona kabisa zimependeza. Tuwe na jezi. Wewe mwana Simba unakuwaje jezi una ya Simba Sports? Jezi kama hiyo unashindaje kuwa nayo eh? Kuwa na jezi, njoo uwanjani uisupport timu yetu. Na vipeperushi nafikiri mmeviona, vitakuwa kuna vyekundu, kuna vyeupe, mwanzo mwisho, kwa maagizo yetu Ahmed Ally alivyoongea leo yale, tunapeperusha bendera, tunapeperusha bendera, mwanzo mwisho, hakuna kuchoka, hakuna kulala, hakuna kusinzia, wala hakuna kukaa. Mzee wa PASI MILIONI, naomba sana sana waje. Watu wanatoka mbali huko, watu wanatoka Uingereza wakina Hussein Alale kwa ajili ya game kama hii, afu nyewe mnakaa vipi eh? Wazanzibari ndio wote njoeni, njoeni, Jabu na wengine wote njoeni, njoeni. Kwa tusiwe na pressure yote, Simba nguvu moja. Ndugu zangu Kagera, paneni ndege njoeni Dar es Salaam, mikoa yote yenyewe njoeni, njoeni huko Kagera wanetu wakina Amini hao. Simba wenyewe, Simba lialia. Kwa hiyo nachoomba ndio hicho tu kakaangu. Wana Simba njoeni Lupaso, tutapishe mageti saa 8 tu yawe yashafungwa. Tuwe wenyewe kwa wenyewe. Hata pembeni yako ukimwona mwambie vaa nyekundu. Tuwe wenyewe tu, nyekundu na nyeupe, rangi nyingine hapana. Tutakuwa tuna shughuli ya chama mle, tuna shughuli moja tu ya kupata bilioni 2 na upuuzi, cheki isainiwe. Ndio hicho tunachoambiwa na Simba. Kichwa cha nyoka kibebe mzigo. Sisi ndio Simba kakaangu, usimkopeshe baba mkwe.
Bana, anaitwa PASI MILIONI. Nimekuja kumfuata maeneo ya Kurasini huku na ametupa darasa kubwa sana kuelekea katika mchezo huu ambao utapigwa siku ya Jumapili hapo Lupaso kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Simba wataialika De Agosto ya kutokea kule Angola. Katika mchezo wa awali Simba walipata ushindi wa bao 3-1, wakati Young African wao watakwenda kule Khartoum Sudani kucheza na Al Hilal Omdurman ya Sudani, na mchezo wa awali ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Bana, usiache kulike, kushare lakini pia kusubscribe Lokoma TV point 50 kuminya hiyo subscribe button. Asante kwa cameraman wangu pia Kandosa, director Kandosa ndo amesababisha pia hichi ambacho unakiona. Bye bye mpaka wakati mwingine.